Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imetangaza kusitisha mikataba yote iliyotiliana saini na jirani yake Rwanda baada ya kuongezeka mzozo wa mvutano baina ya mataifa haya mawili jirani. Baraza la Ulinzi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ilikutana jana katika mji mkuu wa Kinshasa chini ya mwenyekiti wa Rais Felix, ambapo ajenda kuu ilikuwa ni hali ya usalama mashariki mwa nchi hiyo. Kulingana na msemaji wa serikali ya Kinshasa, mikataba yote na makubaliano ya awali iliyotiwa saini na taifa la Rwanda imesitishwa. Rwanda imeitaka pia kuondoa wanajeshi wake katika ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limedai kuwa Rwanda imetumia mamia ya askari ndani ya ardhi ya nchi hiyo, huku wasiwasi na taharuki ikiendelea kushuhudiwa kati ya nchi hizo jirani na kutishia uhusiano baina yao. Mgogoro wa kidemokrasia baina ya Kigali na Kinshasa umeongezeka katika siku za hivi karibuni baada ya pande zote mbili kutuhumiana kuwa zinaunga mkono waasi mashariki mwa eneo la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linalopakana na Rwanda. Serikali ya Kinshasa inaituhumu Kigali kuwa inawaunga mkono waasi wa Kitusi ambao wamekuwa wakitekeleza mauaji ya kinyama huko mashariki mwa DRC Congo. Katika upande wa pili wa Rwanda inaituhumu DRC kuwa inawaunga mkono waasi wa Kihutu wa FDLR. Nchi zote mbili zimekanusha madai ya kuwaunga mkono waasi. Hayo yanajiri katika hali ambayo machafuko yameongezeka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuwafanya raia kuyakimbia makazi yao.